Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Ahimidiwe na ashukuriwe Allah subhanahu wa ta'ala. Sala na salamu zimwendee Mtume Muhammad, yeye na ahli zake na sahaba zake na wote ambao watakaofuatana na mwenendo wake hadi siku ya mwisho. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie tuwe miongoni mwao. Na ndugu zangu, tunaendelea na visomo vyetu hivi vya durusu lughati al-arabia lighairi natiqina biha na sharhu yake, na kwa sasa tutaanza rasmi ad-darsu tasi', darsa la 9, ambapo tutaanza kwenye sharhu. Nadhani utaratibu wetu tunauelewa na tumeshauzoea. Na kwenye hili darsa la 9, pointi ambazo ni za tutazungumzia kuhusu an-na'tu wal man'ut pamoja na neno alladhi. Ndugu zangu, hapa tuko na an-na'tu wal man'ut. An-na'tu wal man'ut, an-na'tu maana yake ni sifa, al-man'ut ni chenye kusifiwa, bila kungoja kwenda mbali. An-na'tu ni sifa, al-man'ut ni chenye kusifiwa. Na ndio maana hii an-na'tu wal man'ut, kuna wakati mwingine, kwa msemo mwingine unaweza ukasema as-sifatu wal mawsufu, sifa na chenye kusifiwa. An-na'tu bi maana as-sifatu, sifa. Al-man'ut ni al-mawsuf, chenye kusifiwa. Sawa. Sasa an-na'tu inakuwa ni nini? Ni lile neno ambalo lenye linakuja, yani kusifia jina ambalo limekuja baada yake. Ni kalimatun tasifu al-isma alladhi qablaha, ni neno ambalo linakuja kusifia lile jina ambalo limekuja kabla yake. Yaani maana kuna jina ambalo limekuja kisha ikaja sasa sifa yake, sifa ya hilo neno. Kwa hiyo tunaposema an-na'tu inakuwa ni lile neno ambalo linakuja, yani tasifu al-isma alladhi qablaha, linasifia jina ambalo limekuja kabla yake. Inakuja jina kisha baadaye ndo panakuja an-na'tu. Sasa hii na'tu ndio inakuja kusifia hili neno ambalo limekuja kabla yake. Sawa. Watubayinu sifatahu, na ni neno ambalo linabainisha sifa ya lile jina ambalo limekuja kabla yake. Hiyo ndio an-na'tu. Amma al-man'ut huwa al-ismu alladhi ta'ti sifatu lituwaddihahu au litasifahu. Ni jina ambalo sifa ambayo inakuja baada yake inakuja ima kulibainisha au kulisifu hilo jina. Sawa? Yaani bi maana kiufupi tunasema almanutu ni chenye kusifiwa. Tukisema an-na'tu wal-man'utu mubasharatan, bi maana ni sifa na chenye kusifiwa. Na kama inavyotambulika kati ya na'at, an-na'tu wal-man'ut, sifa na chenye kusifiwa, kipi ambacho kinaanza? Ni sifa au ni chenye kusifiwa ndio kinaanza? Kwa sababu mtu asije kuna mtu ambaye anachukuliaga vitu anavyoviona na vichukulia hivyo hivyo. Mfano hapo unaona hapo waliandika kwenye kitabu, waliandika an-na'tu wal-man'utu, sifa na chenye kusifiwa. Sifa ndio imekuja mwanzo katika kutaja hapa kwenye hii unwani. Kwenye unwani unaona wameandika an-na'tu wal-man'utu, sifa na chenye kusifiwa. Sasa kati ya sifa na chenye kusifiwa, kipi ambacho kinaanza? Jibu linasemaje hapo? Chenye kusifiwa. Tayib, hakadha al-amr. Chenye kusifiwa ndio ambacho kinafanyaga nini? Ndicho ambacho kinaanzaga. Hauwezi ukasifia kitu ambacho hakipo, haiwezekani. Hauwezi ukasifia kitu ambacho hakipo, au hauwezi ukamsifia mtu ambaye hayupo. Bimaana ni kitu au mtu ndicho kinaanza, alafu sifa inakuja baadaye. Bimaana yabda'u al-man'utu thumma yatba'uhu an-na'tu, panaanza chenye kusifiwa kisha kinafuata nini?
Sifa yenyewe inaifuata ile man'ut, bimaana yabda'u al-mawsufu qabla sifa, chenye kusifiwa kinaanza kabla ya sifa. Na tutakuja kuyaona hapa kwenye mifano ambayo waliotuletea hapa, na nitasoma kwanza mfano wa kwanza tu explain kidogo, alafu tufike tunataja vitu ambavyo sifa inafuataga chenye kusifiwa. Tutaje vitu ambavyo sifa inafuataga chenye kusifiwa au mwenye kusifiwa. Sasa mfano wa kwanza ambao umetuletea, hadha rajulu, huyu mwanamume, alkarimu, mkarimu, tabibun, ni daktari. Hadha rajulu alkarimu, huyu mwanamume mkarimu, tabibun, ni daktari. Arrajulu wamekuwekea kiishara kidogo hapo ya kuonyesha kuwa ndio man'ut, ndiye ambaye anasifiwa. Thumma alkarimu wamekuwekea kijiishara kidogo ya kuwa ndio naat, ndio sifa. Tukisema arrajulu alkarimu, bi maana mwanamume mkarimu au mtu mkarimu, sawa. Sasa unaona hapa hii arrajulu, unaona ndio mwenyewe anasifiwa. Anasifiwa kwa sifa gani? Anasifiwa kwa sifa ya ukarimu. Maana alkarimu ndio naat ya hii arrajulu, sawa. Na maana inaeleweka, maana inaeleweka, mtu unaelewa hapa mwenye kusifiwa ni huyu, alafu na sifa yake ni hii hapa, sawa. Hapa sasa tuko na vitu viwili, tuko na annatu wal manutu, tuko na sifa na kile ambacho ni chenye kusifiwa ambacho ndio kinatangulia, sawa. Hadha rajulu alkarimu, huyu bwana au huyu mwanamume mkarimu. Hii arrajulu ndiyo man'ut, ndiyo chenye kusifiwa au mwenye kusifiwa, sawa. Alafu sifa yake alkarimu, mkarimu, hii sifa huwa inafuataga chenye kusifiwa. Hii sasa ni kanuni ya ujumla ya kuhusu sifa inafuataga nini? Chenye kusifiwa. Kwanza, sawa, tutambue ya kuwa annatu yatba'u al-mawsufa fi arba'ati ashya. Sifa inakuwaga inafuata chenye kusifiwa kwenye mambo mangapi? Mambo manne, sawa. Jambo la kwanza, annatu yatba'u al-man'uta fi i'rabihi. Naat inakuwaga inafuata, yani sifa inakuwaga inafuata chenye kusifiwa kwenye i'rabu yake, inakuwa inaifuata kwenye i'rab. Al-i'rabu inakuwa ni yale mabadiliko ambayo yanatokeaga mwisho wa maneno ya Kiarabu kwa sababu ya vitu ambavyo vimeingia kwenye hayo maneno au vitu ambavyo vimekutana na hayo maneno au kutokana na nafasi ya neno kwenye jumla, sawa. Tumesha soma baadhi ya vitu. Tulisomaga hurufu aljarri, tukaona hurufu aljarri zikiingia kwenye neno zinasababisha neno linakuwa kuwa na nini mwishoni? Linakuwa na kasra, au kama hapakuja kasra patakuja kitu ambacho kitakuja kwa niaba ya nini? Ya kasra, sawa. Hivyo ni vingine ambavyo vinahitaji maelezo marefu kidogo, lakini kuna yale ambayo tulikuwa tumeshasoma kuonyesha namna hurufu aljarri zinakuja kusababisha mabadiliko ya mwisho wa neno, sawa. Sasa kuna vitu vingine ambavyo vinasababishaga mwisho wa neno panakuwa fatha, kuna vitu vingine vinasababishaga mwisho wa neno panakuwa kasra, viko vingine ambavyo ni vingi hata zaidi ya vile ambavyo tumeshavisoma, sawa. Haya mabadiliko ambayo yanatokeaga mwisho wa neno ndio tunayaitaga i'rab. Al-i'rab ni yale mabadiliko ambayo yanatokeaga mwisho wa maneno ya Kiarabu, sawa. Sasa tunasema ya kuwa an-na'tu yatba'u al-man'uta fi al-i'rab, ya kuwa na'at sifa inafuataga chenye kusifiwa kwenye i'rab, yani maana kwenye yale mabadiliko ya mwisho, yani bi maana chenye kusifiwa kikiwa ni marfuu, basi na sifa na yenyewe itakuja kwa marfuu. Ukisema kuwa neno liko marfuu, bi maana ni neno ambalo liko na dhamma au lipo na alama ambayo inachukua nafasi ya dhamma, sawa. Ikiwa kwamba chenye kusifiwa kitakuja kiko mansub, kitakuja kiko na fatha au Zile alama ambazo zinachukuaga nafasi ya fatha, sawa, basi na sifa yake itafuata hicho chenye kusifiwa. Ikiwa kwamba chenye kusifiwa kitakuja kiko na kasra, mfano labda chenye kusifiwa kimetanguliwa na harfun min hurufi aljar, ikasababisha kile chenye kusifiwa kikaja na kasra, basi na sifa yake na yenyewe ikija, na yenyewe itakuja inafuata chenye kusifiwa, kwa sababu zipo lojiki ambazo tunaweza tukazitumia, sawa. Wewe ni mwanamume, nitakupa sifa ya kike? Hapana. Bi maana inabidi sifa ikufuate, sifa ikufuate, kwa sababu sifa ndio inafuataga chenye kusifiwa. Wewe kama ni mwanamume, sifa inabidi ikufuate. Sifa ambayo tutakupa sifa ya kiume. Wewe kama ni mwanamke, sifa ambayo tutakupa sifa ya kike. Kitu hakiwezi kikawa cheupe ukakisifia kuwa ni cheusi. Kitu hakiwezi kikawa cheusi ukakisifia eti ni cheupe. Haiwezekani. Kwa hiyo jambo la kwanza ambalo naati inafuataga manuti inakuwaga ni i'rab, yani mabadiliko ya mwisho wa neno. Thumma baada dhalika, jambo la pili, an-na'tu yatba'u al-man'uta fi at-tadhkiri wa at-ta'nith. Fi at-tadhkiri wa at-ta'nith, yani bimaana naat inafuataga, yani sifa inafuataga chenye kusifiwa. Niko nasema kwa Kiarabu lakini mmeshazoea, mnajua kuwa naati ni sifa, almanuti ni chenye kusifiwa, sawa. Sifa inafuataga chenye kusifiwa kwenye nini? Kwenye fi tadhkiri wa ta'nith, kwenye swala la neno kuwa mudhakkar au kuwa muannath. Bimaana ikiwa kwamba chenye kusifiwa kitakuwa ni cha mudhakkar, bimaana sifa yake na ile itakuja iko mudhakkar. Kama hivi niliwaambia, hauwezi ukawa mwanaume tukupe sifa ya mwanamke, na hauwezi ukawa mwanamke tukupe sifa ya mwanamume. Kwa hiyo sifa itafuata chenye kusifiwa, kikiwa mudhakkar na sifa itakuwa mudhakkar, kikiwa muannath na sifa itakuwa muannath. Hakadha. Jambo la tatu ambalo sifa inafuataga chenye kusifiwa ni nini? Kwenye masala ya maarifa na nakira. Bimaana chenye kusifiwa kikiwa ni maarifa na sifa itafika inakuwa maarifa. Kitu hakiwezi kawa kiko maarifa tufike tunakiletea sifa ambayo ni nakira, haiwezekani. Itakuwa tena sio naatu wa manuti hiyo, labda itachukua hukumu nyingine. Kama jinsi tuliwaambia kule kwenye mubtada una khabar, inakuwaga ni maarifa kuongeza nakira, ndio tunapata mubtada una khabar. Kwa mfano hii hapa, hii arrajulul karimu, tuigeuze tufanye arrajulu, si mnaona iko maarifa, iko na al, sawa, imekuwa ni neno ambalo ni muarrafatun bi al, neno ambalo limekuwa maarifa kupitia al, sawa, arrajulu. Kisha tuchukue hii alkarimu tuitoe al, ibakie kuwa nakira. Je, tutapata annatu wal man'ut? Hapana, itakuwa tena haina hukumu ya annatu wal man'ut, kwa sababu annatu yatba'u al-man'uta fi at-tadhkiri wa fi at-tankiri wa at-ta'rif. Naat, sifa inafuataga chenye kusifiwa kwenye swala la kuwa maarifa au nakira inafuataga, sawa. Kwa hiyo arrajulu imekuja iko maarifa. Tukitaka kusema eti karim iwe ni sifa yake, itafikiri na kuwa al-karimu, ifuate na yenyewe iwe maarifa. Lakini ikiwa tukisema arrajulu karimu, arrajulu karimun, hii itafikiri na kuwa ni mubtadaun na khabar, na khabari yake. Tafuta tunasema arrajulu mwanamume, bi maana huyu ambaye utakuwa unamwambia huyu mwanamume anamjua, maana arrajulu mwanamume, karimu ni mkarimu, haitakuwa tena eti mwanamume mkarimu, itafina kuwa mwanamume ni mkarimu. Unaona hii maana jinsi inakuja, yani itafina kuwa mubtadaun pamoja na khabari yake, sawa. Kwa hiyo naat ambayo ni sifa inabidi ifuate chenye inachokisifia kwenye kuwa maarifa au kwenye kuwa nakira. Kikiwa maarifa na sifa itakuja maarifa, ikiwa nakira na sifa itakuja iko nakira, sawa. Jambo la nne ambalo ni la mwisho ambalo sifa inafuataga chenye kusifiwa, bimaana an-na'tu yatba'u al-man'uta fi al-ifradi wat-tathniyati wal-jam', ya kuwa sifa inafuataga chenye kusifiwa kwenye ifrad, kwenye umoja, wa tathnia kwenye kuwa viwili, na pia waljamu na kwenye uwingi.
Bimaana chenye kusifiwa kikiwa kimoja na sifa itakuja ya umoja. Chenye kusifiwa vikiwa viwili na sifa itakuja ya viwili. Chenye kusifiwa vikiwa vingi, kwa sababu wingi kwenye Kiarabu tunaanzia kwenye tatu, sawa? Vyenye kusifiwa vikiwa vingi, bimaana na sifa itakuja ya uwingi, sawa na kanuni za lugha namna zilivyo. Tutafuata kanuni za lugha, sawa? Kwa hiyo hapa nadhani tumeshapata mwanga kuhusu hii masala kwa kiasi chake, sawa. Hadha ar-rajulu al-karimu tabibun, huyu bwana mkarimu ni daktari. Kwa hiyo hapa arrajulu alkarimu ni sifa na chenye kusifiwa. Arrajulu ndio kinachosifiwa, ndio man'ut, kisha alkarimu ndio naat. Arrajulu alkarimu, mwanamume mkarimu au mtu mkarimu. Thumma baada dhalika wameleta wengine mfano, Abbasun, Abbasi tajirun ghaniyun, ni mfanyabiashara tajiri. Tajirun ghaniyun, kama hizo tulivyosema ya kuwa sifa inakuwa inafuata chenye kusifiwa fi at-tankiri wa ta'rif, kwenye swala la kuwa maarifa au swala la kuwa nakira, sawa. Tazama, tajirun ghaniyun, maana yake ni mfanyabiashara tajiri. Sasa tazama hii tajirun ambacho ndio chenye kusifiwa. Kabla ya kuileta sifa yake, tunatazama kwanza hii tajirun imekuja aje. Kwanza tajir tunatazama i'rabu yake ipo aje, alama yake ya mwisho ni aje? Alama yake ya mwisho ni dhamma au ni dhamma au dhammatani, sawa. Thumma baada dhalik tunatazama kwenye ataarifu wa tankiri, je, ni nakira au ni maarifa? Ghaniyun hapa na ni tajirun hapa imekuja ni nakira, sawa. Pia tunatazama je, ni mudhakkar au ni muannath? Ghaniyun, tajirun hapa imekuja iko mudhakkar, okay. Na pia vile vile tunatazama ni mufrad, ni muthanna au ni jamu. Tunatazama hapa tajirun ni mufrad. Kwa hiyo ndio maana na sifa yake ghaniyun imekuja na yenyewe marfu', bi maana iko na dhamma au dhammatani. Pia vile vile imekuja na yenyewe iko nakira kama gisi chenye inasifia kilivyokuja, na pia vile vile imekuja ipo mudhakkar kama chenye inachosifia kilivyokuja, na pia imekuja iko mufrad kama chenye inachosifia kilivyokuja, sawa. Abbasun tajirun ghaniyun, Abbas ni mfanyabiashara tajiri, ni mfanyabiashara tajiri. Tajirun inakuwa ni man'utun, kisha ghaniyun inakuwa ni naat. Thumma ba'da dhalika al-arabiyatu lughatun jamilatun, Kiarabu ni lugha nzuri, Kiarabu ni lugha nzuri, lughatun jamilatun, lugha nzuri, bimaana lugha ni man'ut, kisha jamilatun ni naat. Tazama, lughatun ni neno ambalo liko muannath, tazama na sifa yake imefikia inakuja iko muannath, na naati yake imekuja iko muannath. Tazama, lughatun ni neno ambalo liko mufrad na sifa yake imekuja iko mufrad. Thumma ba'da dhalika wameleta wengine mfano almirwahatu. Almirwahatu ni feni. Nadhani feni tunazijua majumbani kwetu tupo nazo feni, ile ventilateur, kipepeo kile ambacho kinakupa upepo ndani kwako, umekinunua umekiweka pale sebuleni, kinakupa upepo. Hiyo ndio inaitwa nini? Almirwahatu. Almirwahatu ni feni. Almirwahatu feni, fil ghurfatil kabirati, ipo kwenye chumba kikubwa. Feni ipo kwenye chumba kikubwa. Fil ghurfatil kabirati, kwenye chumba kikubwa. Feni ipo kwenye chumba kikubwa. Haka alghurfatu ni man'utun, kisha alkabira ni naat. Wanatuambia tena alkubu lilmudarrisi, kikombe ni cha mwalimu. Mwalimu gani? Lilmudarrisi ljadidi, ni cha mwalimu mpya. Mnaona hapa almudarris imekuja na kasra kwa sababu ya ile lamu ambayo ni harfun min hurufi ljari. Sasa na sifa yake nafikiri ifuata, imekuja aljadidi, haikuja aljadidu, aljadidi.
Ya kwamba alkubu, kikombe, lilmudarrisil jadidi, kikombe ni cha mwalimu mpya. Sasa wametuletea baadhi ya jumla hapo za makosa, wamekuwekea vijialama vya makosa makosa kuonyesha kuwa hili ni kosa, kwa sababu na hayo makosa wanakuja kukuonyesha kwa sababu usije ukaenda kinyume na kanuni za an-na'atu wal man'ut. Haya, hii jumla ya kwanza wamesema hadha rajulu karimu. Ndio yale ambayo nilizungumza pale. Ukisema hadha rajulu karimun, maana yake huyu mwanamume karimu ni mkarimu, sio tena eti huyu mwanamume mkarimu kama sifa. Yaani huyu mwanamume ni mkarimu, maana hii itafina kuwa hii karimu haitakuwa tena naat, haitakuwa sifa, itafina kuwa khabar. Sawa. Lakini sasa hii karimu ikiwa khabari, hii tabibu haitoleta tena maana, kwa sababu hii tabibu ndo khabari ya ile hadha kule ambayo ilianza, ambayo ni mubtada. Sawa. Kwa hiyo nafina kuwa aje ukisema hadha rajulu karimu tabibun, hii ni kosa, ni jumla ambayo iko na makosa, haikubaliki. Tukichukua hii tabibu tukaitoa, tukabakia na hadha rajulu karimun, itafina kuja na hii maana hii, huyu mwanamume ni mkarimu, ni mkarimu, ni habari hiyo imekuja. Lakini ili iwe naati ni lazima ifuate ile manuti yake, chenye kusifiwa chake. Bimaana imekuja iko maarifa na sifa ije maarifa, imekuja mufrad na sifa ije mufrad, si kadha wa kadha. Tulivisoma, tumeshazungumza vile vitu vinne. Na inafina kuwaje sasa? Inafina kuwa hadha rajulul karimu, huyu bwana au huyu mwanamume mkarimu. Tunasubiria habari. Tabibun ni daktari. Nadhani hapo inaeleweka maana, walillahi alhamd. Kwa hiyo hapa hii jumla ni ina makosa pia vile vile. Abbasun tajirul ghaniyu, kosa. Kama mnavyojua, ikija nakira kisha ikafuata maarifa na maana ikakubali, tunapata mudhafun wa mudhafun ilayhi. Ukitaka kuzungumzia hapa Abbasun tajirun alghaniyu, haikubali kwa sababu haiwezekani manuti ije nakira kisha sifa yake ije maarifa, haiwezekani, ni kosa. Thumma baada dhalika al-arabiyatu lughatun jamil, al-arabiyatu lughatun jamilun. Jamani, lughatun ni muannath, kisha ije jamilun, na wakati jamilun ni sifa ya kusifia uzuri, kitu ambacho ni cha mudhakar. Kumbe inabidi iwe jamilatun kwa sababu inasifia lugha ambayo ni muannath. Kwa hiyo inabidi ije na yenyewe muannath, jamilatun. Nadhani hapo tunaelewana eh? Thumma baada dhalika liman tilka sayaratu aljadidati, ile gari mpya ni ya nani? Lakini hapa kuna makosa. Au utasema aljadidati, kitu gani ambacho kitakuwa kimesababisha hii jadida ije na kasra? Kitu gani? Kuna sababu. Kama jinsi niliwaambia kuwa asili ya maneno ya Kiarabu inakuwa ni dhamma au dhammatani. Pakipatikana mabadiliko lazima tutafute sababu. Sawa? Sasa kuna sababu gani ambayo imepelekea aljadida ije na kasra? Sababu gani? Hakuna sababu. Sawa? Kwa sababu hii manuti yake ambayo ni chenye kusifiwa chenyewe kimekuja iko na dhamma. Sasa hiyo sifa inakujaje na kasra? Haiwezekani. Kumbe ni lazima hii sifa ifuate chenye kusifiwa. Sawa? Itakuwa liman tilka sayaratu aljadidatu, lile gari lipya ni la nani? Sawa. Almirwahatu fi alghurfati alkabiri, ay alkabir ni sifa ya alghurfa, kwa hiyo inabidi alkabir ije iko muannath. Tusema fi alghurfati alkabirati, hiyo ndio maana ambayo inakubalika. Thumma baada dhalika alkubu lilmudarrisi aljadidati. Almudarrisi ni mwalimu wa mwanamume, alafu sisi tunasema aljadidati ambayo ni sifa ya upya wa mwalimu mwanamke. Kwa hiyo kwa sababu ni lilmudarrisi, tofauti tunasema lilmudarrisi aljadidi, sio aljadidati. Sawa? Na mambo yako wazi kwa wanafunzi ambao walikuwa wanafuatilia durus za kuanzia kule mwanzo, kuanzia kikao cha kwanza mpaka hapa tulipofikia. Sawa? Thumma baada dhalika, neno lingine ambalo Tunasoma anatu almanutu, tumemaliza sifa na chenye kusifiwa tumemaliza. Tunakuja na alladhi, sawa? Tunakuja na alladhi. Hiyo anatu almanutu tutakuja tena kukutana nao kule kwenye matnu kule, tusome zile vile ambavyo wametuletea kama tamarin, mazoezi, sawa, ambayo yatakwenda yanakuonyesha sasa jinsi kile ambacho chenye umesoma huko kwenye sharhu kinavyotumika. Haya, alladhi ni nini? Alladhi ni ismun mausulun, ni ismun mausulun. Kwa kufanya tarjama ya Kiswahili, ukisema ismun mausulun ni jina ambalo limeunganishwa, jina ambalo limeunganishwa. Na kwa nini imeitwa ismun mausulun? Kwa nini imeitwa ismun mausul? Kwa sababu yasilu baina al-kalami, kwa sababu ni jina ambalo au ni neno ambalo yasilu baina al-kalami, linaunganisha baina ya maneno, au mausulun bima ba'dahu, ni neno ambalo linaunganishwa na yale maneno ambayo yanakuja baada yake, au ile jumla ambayo imekuja baada yake, ile jumla ambayo imekuja baada yake. Na jumla ambayo imekuja baada ya ismun mausulun inaitwaga silatul mausul, ndio kisi inaitwaga. Sasa hii alladhi ni ismun mausulun, na al-asmaul mausula ziko nyingi, hii ni miongoni mwazo, sawa. Alladhi ni mojawapo katika al-asmaul mausula, majina ambayo yanaunganishaga baina ya jumla na jumla nyingine, au majina ambayo yanaunganishwagwa na jumla ambayo imekuja baada yake, sawa. Haka na ndio maana zikaitwa al-asmaul mausula, majina ambayo yameunganishwa, sawa. Sasa hapo wanatuambia hivi, alladhi ismun mausulun lilmufradi almudhakkari, ni jina ambalo ni lenye kuunga au ni lenye kuunganishwa ambalo linatumika lilmufradi, kwenye kitu ambacho ni cha mufrad, almudhakkari cha mudhakkar, alaqil wa ghairi alaqil, chenye akili na kisichokuwa na akili. Bi maana hii alladhi yenyewe inatumikaga kwenye neno ambalo ni mufrad, mudhakkar, alaqil wa ghairi alaqil, sawa. Hizo ndio sifa za neno ambalo alladhi inatumika kwazo, inatumika kwenye hayo maneno, sawa. Alladhi maana yake nini kwa Kiswahili? Alladhi kwa Kiswahili tunaweza kusema ambaye au ambacho, sawa? Ambaye au ambacho. Tutazame mifano ili tuelewe hii maana. Kama ilivyo kawaida, neno ambalo linakuwa linatumika kwenye al-aqil wa ghairu al-aqil kwenye sharhu hapa wanakuwa wanatenganisha upande wa mifano ya al-aqil na mifano ya ghairu al-aqil. Tunaanza kwa upande wa al-aqil. Mfano ambao wametuletea at-talibu alladhi, kwa sababu hapa ni at-talibu, mwanafunzi, alladhi ambaye, at-talibu alladhi maana mwanafunzi ambaye. Unaona hapa kuna jumla ambayo inahitajika ije baada ya alladhi ili maana au faida ya maneno itimie. At-talibu alladhi, mwanafunzi ambaye, kharaja minal hindi, ametokea India. Mwanafunzi ambaye kharaja minal hindi, ametokea India. Bimaana hii jumla kharaja minal hindi, ametokea India, ni jumla ambayo imekuja baada ya alladhi. Bimaana alladhi imeunganishwa na hii jumla ambayo imekuja baada yake. At-talibu alladhi, mwanafunzi ambaye, kharaja minal hindi, ametokea India, sawa. Thumma baada dhalika, tazama nani nyingine ambao wanakuletea. Manil waladu, ni nani mtoto, alladhi, afwan, manil waladu saghiru, alwaladu saghiru hapa ni naatu man'ut, sawa. Manil waladu saghiru, ni nani mtoto mdogo, alladhi, ambaye, kharaja, alitoka.
Manil waladu saghiru alladhi kharaja, ni nani mtoto mdogo aliyetoka? Bi maana umemwona mtoto mdogo ametoka lakini hukujua ni nani, kisha unauliza manil waladu saghiru alladhi kharaja, ni nani huyu mtoto mdogo ambaye ametoka? Mtoto mdogo ambaye ametoka ni nani? Sawa, unauliza swali manil waladu saghiru alladhi kharaja, ni nani mtoto mdogo ambaye ametoka? Sawa, kisha yule ambaye mwenye umemuuliza atakwambia, atakujibu, atakwambia fulani ni fulani ni fulani, au akakwambia, akakujibu kwa urefu akasema alwaladu saghiru alladhi kharaja Muhammadu, mtoto mdogo ambaye ametoka ni Muhammadi. Alwaladu saghiru alladhi kharaja, mtoto mdogo ambaye ametoka Zaidu, ni Zaid ndiye ambaye ametoka. Sawa. Haya, mfano mwingine, almudarrisu alladhi jalasa ala alkursiyi, mwalimu ambaye jalasa ala alkursiyi, amekaa kwenye kiti, jadidun, ni mpya, ni mpya. Bimaana almudarrisu alladhi jalasa ala alkursiyi jadidun, mwalimu ambaye amekaa kwenye kiti ni mpya. Hii ni mifano ya al-aqil, sehemu ambapo alladhi imekuja kutumika kwenye maneno ambayo ni ya mufrad na pia ni ya mudhakkar na al-aqil yenye akili. Sawa. Sasa at-talibu alladhi, mwanafunzi ambaye, ambaye nani? Si mwanafunzi huyo mwenye akili, al-aqil. Sawa. Manil waladu saghiru alladhi, ambaye ni nani? Mtoto mdogo ambaye, huyu mtoto mdogo si al-aqil, al-aqil ndio. Pia vile vile mani almudarrisu alladhi, mwalimu ambaye, almudarrisi ni al-aqil. Sawa. Tunakuja sasa upande mwingine ambao ni wa vitu ambavyo ni ghairul aqil. Ndio tunakuja hapa kwenye huu mfano ghairul aqil. Tunakuja na mfano gani? Alkitabu alladhi ala almaktabi, kitabu ambacho. Unaona hapa alladhi imetumika kwenye kitabu. Kitabu hapa ni al-aqil au ni ghairu al-aqil? Ni ghairu al-aqil. Kitabu ni kitu, sio mtu, ni ghairu al-aqil. Sawa. Alkitabu alladhi, kitabu ambacho, ala almaktabi, kipo juu ya maktab, kiko juu ya meza, lilmudarrisi, ni cha mwalimu. Almaktabu ni meza ya kuandikia. Sawa. Alkitabu alladhi ala almaktabi, kitabu ambacho kipo juu ya meza, lilmudarrisi, ni cha mwalimu. Mfano mwingine, limanil qalamu alladhi ala almaktabi. Mfano mwingine, limanil qalamu alladhi ala almaktabi, kalamu ambayo ipo juu ya meza ni ya nani? Limanil qalamu alladhi, ni ya nani kalamu ambayo ala almaktabi, ambayo ipo juu ya meza. Unasema alqalamu alladhi, kalamu ambayo. Unaona alladhi imekuja na hiyo maana. Sawa. Kama hizo tuliwaambia kuwa ambaye nani, alladhi inaweza kwa maana ya ambaye au ambaye, ambacho au kadha, inakuja kwa maana hiyo, inategemea na kile ambacho unachokitaja. Kalamu ambayo, mtu ambaye, sawa, kitabu ambacho, chupa ambalo, sijui, hiyo yote ni alladhi. Alladhi inakuja kwa maana, unaona kwenye Kiswahili inakuja kuja na badilika badilika, lakini hiyo alladhi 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 kwenye lugha ya Kiarabu. Sasa tunakuja mfano wa tatu kwenye ghairul aqil. Mfano wa tatu unasemaje? Albaitul kabiru alladhi, nyumba kubwa ambayo, fi shari'i, ipo barabarani, lilwaziri, ni ya waziri. Bimaana albaitul kabiru alladhi fi shari'i, nyumba kubwa ambayo iko barabarani, lilwaziri, ni ya waziri. Ashari'u bimaana ni barabara, ashari'u ni barabara. Kisha at-tariqu ni njia, at-tariqu ni njia, ashari'u ni barabara. Na ni upi utofauti baina ya njia na barabara? Tunasema ya kuwa kullu shari'in tariq, kullu shari'in tariqun wa laysa kulla tariqin shari'un. Kila barabara ni njia, lakini sio kila njia ni barabara. Sawa? Kila barabara ni njia. Kullu shari'in tariqun, kila barabara ni njia. Walaisa kulla tariqin shari'un, na sio kila njia ni barabara. Sawa? Mfano tukusudie hapo hiyo sehemu ambayo unaishi, kuna barabara, kuna sehemu ambayo anakwenda kwa barabarani kununua kitu dukani. Sawa? Okay.
Pale barabarani si ni njiani pia? Ndiyo, ni njiani. Sawa, okay. Alafu wewe pale wakati huo pale nyumbani kwako unataka utoke, labda umetoka chumbani unasema unakwenda barabarani. Hapa ambapo utakapopita humu ndani kwako na pale uwani unapahitaji, sio njiani, sio njia umepita, ni njia, si ndio? Lakini ni barabara? Hapana. Kwa hiyo ndio maana tukasema ya kuwa sio kila njia ni barabara, lakini kila barabara ni njia. Kila sehemu ambapo ni barabara ni njia pia, lakini sio kila ambapo ni njia ni barabara. Eh bana, hapa kuna njia napita, lakini sio barabara. Hapa hakuna barabara. Tunaelewana vizuri? Na ndio maana nikasema ya kuwa kullu shari'in tariqun, kila barabara ni njia, walaisa kullu tariqin shari'un, na wala sio kila njia ni barabara. Hakadha. Okay. Kwa mfano mtu anakuwa anasema tutengeneze njia ya maji, maji yatakuwa yanapita hapa. Sasa hiyo njia ni barabara? Hapana, sio barabara. Lakini kila barabara ni njia, lakini sio kila njia ni barabara. Hakadha. Tunarejea huku, wametuletea pia mifano, na hapa kwenye alladhi wametuletea mifano ya kutuonesha kuwa makosa ambayo mtu anaweza akayaleta kwenye jumla kwenye kutumia nini? Kwenye kutumia neno alladhi, ukajikuta umekosea bila wewe mwenyewe kujua. Manil waladu saghiru kharaja, ni nani mtoto mdogo alitoka? Ni nani mtoto mdogo alitoka? Ni nani mtoto mdogo alitoka? Hii ni kosa. Lazima paje alladhi ambayo itaunganisha baina ya hizi jumla mbili. Ukisema kharaja bi maana alitoka, hii ni jumla ambayo iko na kitendo na mtendaji, jumla fiilia, sawa? Alafu hii manil waladu saghiru, haya ni maneno mengine, lazima paje al-ismu al-mawsul ili ije kuunganisha baina ya haya maneno ya huku na ya huku. Kama tunasema aje manil waladu saghiru, ni nani mtoto mdogo, alladhi ambaye kharaja alitoka. Thumma baada dhalika alkitabu ala almaktabi lilmudarrisi, kitabu kipo juu ya meza ni cha mwalimu. Na kawaida inapaswa kuja kitabu ambacho, alkitabu alladhi, kitabu ambacho ala almaktabi, kipo juu ya meza, lilmudarrisi, ni cha mwalimu. Thumma baada dhalika liman alqalamu ala almaktabi, haipashi kuwa hivyo, inapasha liman alqalamu alladhi ala almaktabi, ni ya nani kalamu ambayo ipo juu ya nini? Ipo juu ya meza, au kalamu ambayo ipo juu ya meza ni ya nani? Ndio maana hapo anasema an-na'tu yatba'u al-man'uta. Hili ndio lile ambayo imezungumza ule wakati. An-na'tu yatba'u al-man'uta, sifa inafuataga chenye kusifiwa, fi tadhkiri wa ta'nith, kwenye swala la kuwa mudhakkar au kuwa muannath, wa ta'rifi wa tankiri, kwenye swala la kuwa maarifa au kuwa nakira inafuataga, wa madha wal i'rabi, na pia vile vile inafuataga sifa inafuataga chenye kusifiwa kwenye i'rab, kwenye yale mabadiliko ya mwisho wa neno, na pia vile vile wal ifradi, na pia vile vile kwenye masala ya ifradi, maana chenye kusifiwa kikuwa kiko mufrad, bimaana na sifa itakuja iko mufrad hakadha. Na hapo ndio mwisho wa sharhu ya darsa la 9. Tunafaa tunakwenda mubasharatan, tunakwenda kwenye matnu, tunakwenda kwenye matnu. Kwenye matnu hatusumbukai kwa sababu tunaanzaga na sharhu. Kwenye matnu hatusumbukai. Na hii matnu darasa la 9 limegawanyika vipengele viwili. Sawa? Kipengele cha kwanza hapa tutakuja kuona anatu wal man'ut. Ndio maana hapo unaona wamekuwekea hamza kwenye mabano, baina qausaini, kwenye mabano ya kukuonesha kwamba hii ni part 1 ya darasa la 9. Haya. Wametuletea hapa kwenye matnu, wakuletea tu mifano moja kwa moja, kisha kuletea na matamari. Man hadha ar-rajulu, huyu mwanamume ni nani au huyu bwana ni nani? Jibu, huwa Abbasun, ni Abbas. Abbasun tajirun, Abbas ni mfanyabiashara. Abbasun tajirun ghaniyun, Abbas ni mfanyabiashara tajiri. Unaona, Abbasun tajirun ghaniyun, Abbas ni mfanyabiashara tajiri. Tajirun ghaniyun ni natu na man'ut bila shaka, sawa. Hamidun mudarrisun, Hamid ni mwalimu. Hamidun mudarrisun jadidun, Hamidun ni mwalimu mpya, bi maana mwalimu hapa amefika kuja na sifa yake ambayo ni jadidun, mpya, sawa. Ma hadha, hiki ni kitu gani? Hadha tufahun, hii ni pomo. Kama mnavyoona kwa ameweka picha ya nini? Picha ya pomo, apple.
Hadha tufahun, hii ni epo. Atufahu fakihatun ladhidhatun, epo ni tunda ambalo liko na ladha. Ma dhalika, kile ni kitu gani? Dhalika usfurun, ile ni ndege. Usfur ni aina ya ndege, vindege vidogo vidogo hivi vinakuwa vinalialia hivi vinatoa sauti. Usfurun, dhalika usfurun, ile ni usfur, ni ndege aina ya usfur. Na hapa mnaona wamekuwekea picha ya kijindege hivi kidogo. Thumma baada dhalika wakasema al-usfuru ta'irun saghirun, usfur ni ndege mdogo, ni ndege mdogo. Ta'irun saghirun, ndege mdogo, bimaana naati na man'ut imekuja hapa. Al-arabiyatu lughatun sahlatun, Kiarabu ni lugha nyepesi. Al-arabiyatu lughatun jamilatun, Kiarabu ni lugha nzuri. Al-arabiyatu lughatun jamilatun, Kiarabu ni lugha nzuri. Ammarun talibun mujtahidun, Ammar ni mwanafunzi mwenye kujitahidi, ni mwanafunzi ambaye anajitahidi, masha Allah. Ammarun talibun mujtahidun, Ammar ni mwanafunzi mwenye kujitahidi, masha Allah. Ammarun talibun mujtahidun, Ammar ni mwanafunzi mwenye kujitahidi. Wa Mahmudun talibun kaslanu, na Mahmud ni mwanafunzi mvivu, ni mwanafunzi mvivu. Talibun mujtahidun na'at wa man'ut, talibun kaslanu na'at wa man'ut. Na hapa kaslanu haikuja kaslanun kwa sababu kaslanu ni neno ambalo haliwagi linakubali tanwini. Kaslanu ni neno ambalo halikubali tanwini, inaishiaga tu kwenye haraka moja kwa moja. Thumma baada dhalika, man anta, wewe ni nani? Ana talibun, mimi ni mwanafunzi. A anta talibun jadidun, je, wewe ni mwanafunzi mpya? Naam, ndiyo. Ana talibun jadidun, mimi ni mwanafunzi mpya. Tamarini, mazoezi. Wanakuambia iqra waktub, soma na uandike. Muhammadun talibun qadimun, Muhammadi ni mwanafunzi wa zamani. Adhalika arrajulu mudarrisun jadidun, je, yule bwana au yule mwanamume ni mwalimu mpya? La, hapana. Huwa tabibun jadidun, ni daktari mpya. Hadha darsun sahlun, hili ni darasa jepesi. Hadha darsun sahlun, hili ni darasa jepesi. Abbasun tajirun shahirun, Abbas ni mfanyabiashara mashuhuri. Shahir ni mtu ambaye ni mashuhuri, mtu ambaye anajulikana. Abbasun tajirun shahirun, Abbas ni mfanyabiashara mashuhuri, anajulikana sana. Bilalun muhandisun kabirun, Bilal ni injinia mkubwa. Bilal ni injinia mkubwa. Al-Inkilizia, Kiingereza, lughatun sa'batun, ni lugha ngumu. Ndio ameandika hapa sawa kwenye kitabu ya kuwa Kiingereza lughatun sa'batun, ni lugha ngumu. A anta rajulun ghaniyun, je wewe ni mtu tajiri? A anta rajulun ghaniyun, bi maana wewe ni mtu tajiri, wewe ni tajiri? La, hapana. Ana rajulun faqirun, mimi ni mtu ambaye ni fakiri, sina lolote. Alqahiratu madinatun kabiratun, Cairo, mji wa Cairo ambao unapatikana hapo Egypt. Alqahiratu madinatun kabiratun, ni mji mkubwa. A anta mudarrisun qadimun, je wewe ni mwalimu wa zamani? La, hapana. Ana mudarrisun jadidun, mimi ni mwalimu mpya. Mimi sio mwalimu wa zamani, mimi ni mwalimu mpya. Ahamidun talibun kaslanu, je Hamidu ni mwanafunzi mvivu? La, hapana. Huwa talibun mujtahidun, ni mwanafunzi mwenye kujitahidi. Tamrini ya pili, dha fil faraghi, weka kwenye uwazi. Fil jumali alatiyati, kwenye jumla zifuatazo, naatan munasiban, sifa ambayo inayonasibiana na hiyo nafasi. Khadijatu talibatun, Khadija ni mwanafunzi. Ehe, leta sifa sasa ya huyo mwanafunzi. Na ukasema Khadijatu Talibatun jadidatun, Khadija ni mwanafunzi mpya. Tunaweza kusema hivyo au unaweza kuleta neno lingine ambalo litakubaliana na maana, sawa. Al-Arabi Khalidu tajirun ghaniyun, Khalid ni mfanyabiashara tajiri. Al-Arabiyatu lughatun sahlatun, Kiarabu ni lugha nyepesi. Al-usfuru ta'irun saghirun, usfur ni ndege mdogo. Al-tufahu fakihatun ladhidhatun, pom au apple ni tunda lenye ladha. Ana mudarrisun jadidun, mimi ni mwalimu mpya. Muhammadun tabibun, Muhammadi ni daktari. Daktari gani? Muhammadun tabibun jadidun, Muhammadi ni daktari mpya. Al-ingiliziyatu lughatun sa'batun, Kiingereza ni lugha ngumu, au kasema lughatun sahlatun, ni lugha nyepesi. A anta talibun jadidun, je, wewe ni mwalimu, wewe ni mwanafunzi mpya? Alqahiratu madinatun kabiratun, mji wa Cairo ni mji mkubwa. Cairo ni mji mkubwa. Jamani, hapa kwenye kujaza hapa sio lazima ujaze hivi ambavyo mimi nasema, mimi nazungumza tu kama mfano, lakini unaweza kujaza wengine maneno ambayo yanakubaliana na maana, na ndio maana nakwambia hapa uweke na'tan munasiban, nati ambayo sifa ambayo inanasibiana na hiyo sehemu. Thumma baada dhalika at-tamrinu thalith, tamrini ya tatu, wanatuambia dha fil makani alkhali, weka kwenye nafasi iliyokuwa wazi, fil jumali alatiya, kwenye jumla zifuatazo, fil jumali alatiyati, kwenye jumla zifuatazo, manuutan munasiban, weke chenye kusifiwa kinachonasibiana na hiyo sehemu ambayo iliyopo wazi. Sasa hapa hii tamrini ambayo tulimaliza ya pili, walikuwa wanakuletea nani sifa, walikuwa wanakuletea chenye kusifiwa, wanakuambia ulete sifa, lakini hapa wanakuletea sifa, wanakuambia ulete chenye kusifiwa. Al-arabiyatu sahlatun, tunasema al-arabiyatu lughatun sahlatun, Kiarabu ni lugha nyepesi. Ana qadimun, tunaweza kusema ana talibun qadimun, mimi ni mwanafunzi mpya. Unasema ana mudarrisun qadimun, mimi ni mwanafunzi wa zamani. Afwan, ana talibun qadimun, mimi ni mwanafunzi wa zamani. Au kasema ana mudarrisun qadimun, mimi ni mwalimu wa zamani. Thumma baada dhalika namba tatu, Ammarun, wakaweka ghaniyun, wanasema Ammarun tajirun ghaniyun, Ammar ni mfanyabiashara tajiri. Hadha, kisha huku mwisho wakaweka maksurun, wakasema je, hadha qalamun maksurun, hii ni kalamu ambayo imefanyeje? Imevunjika. Faisalu, Faisal ni jina la mtu hili. Faisalu kaslanu, kwa hiyo wasemaje? Faisalu talibun kaslanu, Faisalu ni mwanafunzi mvivu. Sawa. Sasa hapo wamekuletea iqra, soma, kaslanu, jawanu, atshanu, ghadbanu, malanu. Kaslanu maana yake mvivu, jawanu mwenye njaa. Ukisema ana jawan ni maana mimi nina njaa. Sawa, jawan mwenye njaa, atshan mwenye kiu, atshan al-atash ni kiu. Ghadbanu, ghadbanu ni mwenye hasira, mtu ambaye amekasirika, ghadban amekasirika. Mal'an ni kitu ambacho kimejaa, mal'an kitu ambacho kimejaa. Sawa. Ukisema adalu mal'an, yani ndoo imejaa. Adalu, adalu maana yake ndoo. Haya, tazama, wanakuletea na mifano sasa hapa. Ana jawanu, mimi niko na njaa, mimi nina njaa. A anta jawanu, je wewe uko na njaa? La, hapana. Ana atshanu, mimi nina kiu. Sina njaa lakini nina kiu. Limadha almudarrisu ghadbanu alyawma, kwa nini? Limadha, kwa nini? Almudarrisu ghadbanu alyawma, mwalimu ana hasira leo, au mwalimu anakasirika leo. Limadha almudarrisu ghadbanu alyawma, kwa nini mwalimu amekasirika leo? Mfano mwingine, alkubu mal'an, kikombe kimejaa. Alkalimatu aljadida ya jamaa, wametuletea alkalimatu aljadida. Alkalimatu aljadida, maneno mapya ambayo yamekuja. Allugha, maana yake ni lugha. Shahirun ni mashuhuri. Sawa, nikisema ana shahirun ni maana mimi ni mashuhuri. Almadinatu, almadinatu ni mji au mji mkuu. At-tairu ndege. Alyawmu siku, na kuna wakati inakuja kwa maana ya leo, inakuja alyauma, leo. Kaslanu mvivu. Jawanu Mwenye njaa. Atshanu, mwenye kiu. Malanu, chenye kimejaa. Ghadbanu, mwenye hasira. Alusfuru, ndege ndogo ile, sawa. Alyauma ndio ile ambayo nilisema pale kwenye alyauma. Alyaumu ni siku, na inaweza kaja kwa maana ya leo kwa kusema alyauma. Alyauma maana yake leo. Ukisema alyaumu siku, lakini ukisema alyauma leo, sawa. Ama aina dhahabta alyauma, umekwenda wapi leo? Tunaingia kwenye part 2 ya darsa la 9. Ndio maana hapo nimekuwekea ba kwenye mabano. Aina almudarrisu, mwalimu yupo wapi? Huwa fil fasli, yupo darasani. Wa aina almudarrisu aljadidu, na mwalimu mpya yupo wapi? Huwa inda almudiri, yupo kwa mwalimu mkuu. Aina talibu aljadidu, mwanafunzi mpya yupo wapi? Dhahaba ila almaktabati, amekwenda maktaba. Man dhalika arrajulu tawilu alladhi, ni nani yule bwana mrefu, alladhi, ambaye, kharaja alana min almadrasati, ametoka sasa hivi shuleni. Ni nani? Huwa almudiru aljadidu, ni mudiri mpya, ni mwalimu mkuu mpya. Waman alwaladu as-saghiru alladhi kharaja al'ana min alfasli, na ni nani mtoto mdogo ambaye kharaja al'ana, ametoka sasa hivi, min alfasli, darasani? Jibu, huwa ibnul mudiri aljadidi, ni mtoto wa mwalimu mkuu mpya. Liman tilka sayaratu aljamilatu, lile gari lizuri la nani? Sayaratu aljamila, gari lizuri. Liman tilka sayaratu aljamilatu, lile gari lizuri ni la nani? Hiya lilmudiri aljadidi, ni la mwalimu mkuu mpya. Liman hadha alkitabu alkabiru, hiki kitabu kikubwa ni cha nani? Ahuwa lilmudarrisi, je, ni cha mwalimu? La, hapana. Huwa litalibil jadidi, ni cha mwanafunzi mpya. Aina almil'aqatu saghiratu, kijiko kidogo kipo wapi? Hiya fil kubi, kipo kwenye kikombe. Aina alkursiyu almaksuru, kiti ambacho kimevunjika kipo wapi? Aina, kipo wapi? Huwa hunaka, kipo kule. Huwa hunaka, kipo kule. Hunaka bimaana kule, huna hapa, hunaka kule. Na hilo neno nadhani tumeshalisoma. Tamarin, iqra waktub, soma na uandike. At-tabibu al-jadidu fi al-mustashfa, daktari mpya. At-tabibu al-jadidu, daktari mpya, fi al-mustashfa, yupo hospitalini. Wat-tabibu al-qadimu, na daktari wa zamani, fil mustawsafi, yupo kwenye kituo cha afya. Al-mustashfa ni hospitali, al-mustawsaf ni kituo cha afya, dispensaire, tunasema dispensaire kwa Kifaransa. Alqalamu almaksuru, kalamu iliyovunjika, ala almaktabi, ipo kwenye meza, sawa. Almirwahatu aljadidatu, feni mpya, fil ghurfati alkabirati, ipo kwenye chumba kikubwa. Allughatu alarabiyatu sahlatun, lugha ya Kiarabu ni nyepesi. Alwaladu tawilu alladhi, mwanafunzi mtoto mrefu ambaye kharaja min alfasli, ametoka darasani, alana, sasa hivi. Kharaja min alfasli alana, ametoka darasani sasa hivi. Talibun min alhindi, ni mwanafunzi kutokea Hindia. Ana fil madrasati thanawiyati, mimi nipo kwenye shule ya thanawia. Thanawia inakuwa ni shule ya sekondari ya juu. Panakuwa mutawasita inakuwa ni shule ya sekondari ya chini, darasa la 7, la 8, la 9. Ama ukianza ile nani hii première, deuxième, troisième, ile inakuwa ni sekondari ya juu ambayo ni athanawiya. Dhahaba ar-rajulu al-faqiru ila alwaziri, amekwenda bwana fakiri au mtu fakiri amekwenda ila alwaziri, amekwenda kwa waziri. Jalasa talibu aljadidu, mwanafunzi mpya amekaa, Khalfa Hamidin, nyuma ya Hamid. Asikinu lkabiru haddun jiddan, kisu kikubwa haddun jiddan, kinakata, kina makali sana, kina ukali sana. Jiddan, jiddan maana yake sana. Man hadha alwaladu saghiru, huyu mtoto mdogo ni nani? Man hadha alwaladu saghiru, huyu mtoto mdogo ni nani? Huwa ibnu almudarrisi aljadidi, ni mtoto wa mwalimu mpya, ni mtoto wa mwalimu mpya. Imla fil faraghi, bimaana jaza uwazi. Imla fil faraghi, jaza kwenye uwazi kwa haya ambayo yafuatayo, fi mayali binati alladhi baina qausaini, kwa kutumia nati ambayo iko kwenye mabano, baada tahliyatihi bi al, baada ya kuipa hiyo nati, baada ya kuipa al, yani bimaana kuiambatanisha na al inda luzumi, pale ambapo patakuwa ulazima. Bimaana pakiwa ulazima wa kuiambatanisha hiyo nati na al, ufanye hivyo, sawa. Sasa ndio anakuambia sasa, aina almudarrisu, mwalimu yupo wapi? Mwalimu gani? Leta nati yake. Nati ambayo wamekuletea hapa kwenye mabano ni jadidun. Tafuna semaje? Aina almudarrisul jadidu, mwalimu mpya yuko wapi? Unaona hapa almudarris imekuja iko na al na jadid, na yenyewe ni sifa, inabidi ifuate kwenye kusifiwa, ije na al. Aina almudarrisul jadidu, mwalimu mpya yuko wapi? Attajiru alkabiru, mfanyabiashara mkubwa, fi suqi, yupo sokoni. Ana talibun qadimun, mimi ni mwanafunzi wa zamani. Qadimu yenyewe tukuongeza al. Kwa nini hatukuongeza? Kwa sababu sifa inabidi ifuate kwenye kusifiwa. Ana talibun qadimun, mimi ni mwanafunzi wa zamani. Jalasa talibu aljadidu, mwanafunzi mpya amekaa. Khalfa Muhammadin, nyuma ya Muhammadi. Mani alwaladu at-tawilu, ni nani mtoto mrefu ambaye kharaja alana min alfasl, ametoka sasa hivi darasani. Ammarun waladun qasirun, Ammari ni mtoto mfupi. Faisalu tabibun shahirun, Faisal ni daktari mashuhuri. Liman hadha sariru almaksuru, hiki kitanda ambacho kimevunjika ni cha nani? Sawa, yani jamani, hizi natu hizi niko nazileta hapa mnavielewa, kwa sababu mtu tusha explain, hatuwezi tena kutoa explication hapa. Hizi ni tamarini, na hapa nawawekea majibu tu kwa sababu ya kuwarahisishia. Mnaandika, thumma baada dhalika utasoma, utazame kwa nini hapa imekuwa. Mtu atakayekuwa na swali ataulizwa, atauliza, afwan, atauliza sayasal, atauliza swali. Liman hadha sariru almaksuru, hiki kitanda ambacho kimevunjika ni cha nani? Hadha qalamun maksurun, hii ni kalamu ambayo imevunjika. Aina sikinu alhaddu, kisu chenye makali kipo wapi? Liman hadhihi sayaratu aljamilatu, hii gari nzuri ni ya nani? Iqra, tamrini nyingine, iqra, wanakwambia soma. At-talibu alladhi kharaja min al-fasli al-ana, mwanafunzi ambaye ametoka darasani sasa hivi. Min Indonesia, anatokea Indonesia. Alkitabu alladhi ala almaktabi, kitabu ambacho kipo juu ya meza. Lilmudarrisi, ni cha mwalimu. Liman hadha alqalamu aljamilu alladhi, ni ya nani hii kalamu nzuri ambayo ala almaktabi, ipo juu ya meza? Sawa, bimaana hii kalamu nzuri ambayo iko juu ya meza ni ya nani? Sawa, kwa Kiswahili tunaweza tukaleta tarjama hivyo, kwa sababu sio lazima eti ukifanya tarjama maneno kwenye Kiswahili yapangane kama kisa yamepangika kwenye Kiarabu. Hapana, tunazingatia maana. Sawa. Albaitu alkabiru alladhi fi dhalika ash-shari'u lilwaziri, nyumba kubwa ambayo ipo kwenye ile barabara ni ya waziri. Asariru alladhi fi ghurfati Khalidin, kitanda ambacho kipo kwenye chumba cha Khalidi, maksurun, kimevunjika. Kisha kuletea baitun jadidun, baitun man'ut, jadidun ni naati. Tumesha explain kwenye sharh kule, walillahi alhamdu, tumevisharehesha kwenye sharh.
Thumma baada dhalika alkalimatu aljadidatu, maneno mapya wamekuletea almaktabatu. Almaktabatu ni maktaba, ile sehemu ambayo kwa chumba cha vitabu, watu wanafunzi wanakwenda kusoma, wanafunzi wanakwenda kufanya research nini na kadhalika, ile sehemu ya vitabu inaitwa maktaba. Sote tunajua maktaba. Almaktabatu alana bimaana sasa hivi. Almirwahatu feni. Almustawsafu kituo cha afya dispensaire. Almadrasatu thanawiyatu shule ya sekondari ya juu, shule ya sekondari ya juu, madrasa ya thanawia. Alwaziru waziri. Shahirun mtu ambaye ni mashuhuri. Hadun kikali, chenye ncha kali. Ukisema asikinu hadun bi maana kisu kina ncha kali. Na hapa ndio mwisho wa darsa la 9, na tutasimamia hapa kwenye kikao chetu hiki cha leo. Tutaendelea kwa taufiki yake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuzidishie elimu na aturuzuku ufahamu sahihi katika dini yake. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta wa nastaghfiruka wa natubu ilaika. Tutakutana inshallah kwenye kikao kijacho insha Allah. Allah atupe uhai na uzima.